Finally Kofi Makadori amepata makao after kukaa kwa street wiki mzima. Imagine huyu Kofi Makadori, ladies and gentlemen, aliweza kufurushwa na Lavender Nyar Jera kwa nyumba yake after kuona huyu mwanaume amekuwa mzigo kwake. Huyu Lavender, ladies and gentlemen, alipowekanga huyu Makadori alidhani ya kwamba huyu Makadori atamletea pesa kwa sababu alimchukuanga akiwa na wimbo yenye na ambayo ilikuwa hit song, wimbo kwa jina This is 254 Simbaluo.
This is the guy, Mr. 254 Simbaluo.
Unaona hiyo wimbo, ladies and gentlemen, ilivuma sana. Sasa huyu mwanamke kwa sababu before alikuwa analalanga na Prince Indah, alafu after Prince Indah kumtema na kurudianga bibi yake, huyu msichana alikasirikanga na akaamua kurevenge na huyu mwanaume Makadori. Unaona, asijue ya kwamba Makadori ana talent. Unaona, na kama vile mnavyojua guys, Prince Indah guys, tangu awachane na Lavender Nyar Jera, zile nyimbo zenye ametoa, ule utajiri amepata ni mwingi sana, lakini Lavender Nyar Jera yeye alikuwa anataka kumfilisha Prince Indah ndio Prince Indah amrudie, lakini vitu hazikuenda vile alikuwa anataka. Mwanaume mwenye alichukua akapeleka huko Norway, huyu mwanaume inasemekana alikuwa anafanya show Germany, unaona, so walikuwa wana travel kutoka huko Norway hadi Germany. So ukiangalia zile pesa zenye Lavender alikuwa anatumia kwa huyu Kofi Makadori ni nyingi sana hata kuliko zile pesa zenye walikuwa wanalipwa kwa hizo concert za huko Germany, unaona. So huyu msichana guys alianza kuchoka, alianza kuchoka akiona huyu mwanaume hana umuhimu wowote, unaona, despite huyu mwanaume kukuwa babysitter wake wa kumleleanga mtoto, kuosha nyumba, kumfulia nguo, hakuna kitu kingine chenye huyu mwanaume alikuwa anamsaidia. Na unajua after huyu mwanaume kutoka Kenya ni kama ubunifu wa kutunga nyimbo uliisha, unaona. Kando na ile wimbo yenye alitoanga ile ya Simbaluo ikaendanga viral, hiyo ndio wimbo yenye na ambayo watu wanajua. Na hiyo wimbo guys, hata ukisikiliza inakuanga supu hapa mbele, lakini huko mbele huko, yani huko ukiendelea, hiyo wimbo hata si tamu. Hapa mbele mbele hapa hivi mahali anasemanga Sumbaluo, unaona, hapo ndio mahali hiyo wimbo inabambianga, unaona. Sasa huyu msichana alidhani ya kwamba with the time huyu mwanaume ataenda akiivanga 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 hadi ashinde Prince Indah. Oh my God, kumbe huyu mwanamke alimake mistake kubwa sana, unaona. So ladies and gentlemen, huyu Kofi Makadori alitupanga bibi yake na watoto, alitupanga bibi yake na watoto, akaendeanga huyu mwanamke kwa sababu huyu mwanamke ako na shape. Kwanza kama kuna mwanamke katika nyumba ya Waluo, mwanamke mwenye ako na matiti zenye na ambazo zimefura vizuri ni huyu Lavender. Huyu Lavender, wacha nikuambie, wakati bibi ya huyu Kofi Makadori alikuwa anamlilia bwana yake akimwambia please my babe, wacha kuendea huyo mwanamke. Huyo mwanamke my friend, asikutishe, asikudanganye na umbo. Huyo mwanamke zile vitu ameweka kwa mwili ndizo zinafanya aonekane vile. Lakini wacha nikuambie, huyo mwanaume wakati alikuwa anafinya finya matiti za huyo mwanamke alikuwa anasikia vizuri sana, unaona, alikuwa anasikia vizuri sana. So yeye akadhani ya kwamba ni mapenzi, asijue ya kwamba huyu mwanamke guys, zile mambo anafanyanga huko Norway, yani wacha nikuambie, ni hatari sana, ni hatari sana. So after kumwacha bibi yake, naye bibi yake alilia akalia na aka move on. Mungu naye akambariki akapata mzungu, unaona, akapata mzungu, mzungu mwenye na ambaye alimpendea watoto, unajua, alimpendea watoto. Unajua mzungu si kama Mkenya. Mzungu akikupenda Yeye huwa afikiri kama Mwafrika. Unaona, yeye huwa afikiri kama Mwafrika. Unajua Mwafrika akikupenda na watoto ataanza kufikiria kama uko na watoto wawili au watoto mahali wamepita, kuna kitu ilibaki kweli? Ei, hapana. Hakuna vile na ambavyo ati unaweza penda mwanamke mwenye ako na watoto, eh? Badala utafute mwanamke mwenye hana watoto, wewe unaendea mwanamke mwenye ako na watoto. Sasa Mwafrika huwa anafikiria hivyo, lakini mzungu yeye huwa afikirii hivyo, kwa sababu mzungu mapenzi yake na mapenzi ya mtu mweusi ni tofauti. Mzungu, my friend, unaweza mnyonya, unaweza mfanyia hizi staili za kishetani shetani, hizi mastaili zenye na ambazo ni mbaya mbaya, na aridhike. Unaona, na aridhike. Mzungu hata unaweza mkamlamba sehemu zake na ulimi, umsafishe, kienda kujisaidia, badala ya kutumia tishu unaweza kuta unatumia ulimi wake. Hiyo tu peke yake itafanya huyo mzungu akuoe na aishi na wewe milele. Si kama Waafrika nguvu zao zote ati wanamalizia kwa kitanda. Wazungu hawana hiyo. Mzungu anaweza kukupenda kwa sababu ya kitu kidogo sana, si ati kwa sababu ati ya ile mapenzi unampea kwa kitanda. Hapana. So sasa hivi as we speak, ladies and gentlemen, aliyekuwa bibi ya Kofi Makadori ana enjoy life with a big spoon, wakati aliyekuwa bwana yake, baba ya watoto wake, amekonda after kuteswa kwa hiyo nyumba kwa muda mrefu. Ndio Lavender Nyar Jera, guys, amrekod akimfukuza akimwambia, "Leave my house, toka kwa nyumba yangu, I don't need you." Yani mwanaume, guys, ukimwangalia alikuwa na ulcers, alikuwa na vidonda vya moyo. Huyu mwanaume, guys, hata gym hakukuwa ameenda kwa muda. Yani mwanaume mwenye na ambaye alichukuliwa akawa anatumia supplement, anaenda kwa gym, mwanaume mwenye ambaye alikuwa anaonekana amestunya mpaka, amini usiamini, wakati Prince Indah alikuwa anafanya wedding, wakati alipelekanga mahari kwa kina bibi yake, wakati Lavender aliumwa mpaka akaanza kutukana Prince Indah na mavideo wakishikana shikana kwa hoteli, ladies and gentlemen, wakiwa wamedecorate kitanda na maua mekundu. Huyu mwanaume ni mjinga. Imagine alikuwa hata yeye anatukana Indah kwa sababu tu ati huyo mwanamke Lavender amemchoose yeye. Indah naye akanyamaza, akasema, "Mimi niko na pesa zangu na wewe unatumia pesa za mwanamke." Unaona, Indah yeye akanyamaza na akaamua kufocus na familia yake. Sasa mwanaume mwenye na ambaye alikuwa anachamba Prince Indah, hata after picha za Prince Indah na huyo mwanamke wake kutolewa kwa mitandao wakinyonyana, huyu mwanamke bado, huyu mwanaume, sorry, huyu Kofi Makadori hakusikia wivu, hakusikia wivu. Yeye aliona yeye kuchuziwa, aliona amependelewa. Unaona, badala atayarishe kichwa chake, yeye akadhani sasa yeye ndio ataishi na huyu mwanamke milele. So baada ya huyu mwanamke, ladies and gentlemen, kutumia pesa zake nyingi kuvalisha huyu Makadori manguo nini, kila kitu alikuwa anamfanyia, so akaanza kuona ni kana kwamba like purpose yake ya kuenda majuu ni kama ameisahau. So akaamua kwanza kumwacha tu huyu mwanaume polepole. Mwanaume akaambiwa atafute kazi, ikawa ni vigumu kwa sababu pia huyo mwanaume hakukuwa na makaratasi za Norway, hawezi fanya kazi. Unaona? Sasa wakati huyu Lavender anatoka huko nje, akawa anapatana na wazungu na akapata mzungu mwenye alimpenda, mzungu mwenye alikuwa ana spend pesa kwake, mzungu mwenye hata ako ready kumuoa. Lakini mzungu anapoambia huyu msichana, "Si uwache hata nijue mahali unaishi, wache hata nikutembelee," msichana anapeleka peleka mzungu hivi, mzungu hivi, mzungu hivi, na ni mzungu mwenye anampatia pesa. Sasa wakati msichana alifika mahali akaona ni kama mzungu ameanza ku lose interest after kuona ni kama huyu mwanamke hayuko serious na mapenzi yake. Sasa huyu mwanamke Lavender Nyar Jera akaona kuliko ni lose mwanaume mwenye anani treat vizuri, mwanaume mwenye ananilipia bill, kwa sababu tu ati nimeweka mwanaume kwa nyumba, yeye akaamua ku make decision ya kumfurusha kwa nyumba yake na madharau, kwa sababu amejaribu kumwambia na mdomo atoke aende, amtaki tena. Mwanaume aendi kwa sababu Norway hakuna mtu mwingine anajua isipokuwa tu huyo aliyekuwa mpenzi wake kwa jina Lavender. Mwanaume ameishi na mwanamke kwa nyumba miezi bila hata kuonjeshwa. Mwanaume ako na ulcers, hata the way anajibu, anajibu na sauti ya chini. Ukikombea wakati ule alikuwa anarekodi mavideo wakati Prince Indah alikuwa anafanya wedding, wakati walikuwa wameshirikiana na Lavender. Ati sasa huyu ndio mwanaume, Prince Indah ni mifupa. Tulikuwa na shindo, hiyo sauti imeenda wapi? Imagine mwanamke anakufurusha wakati umechora tattoo zake mwili mzima. Tattoo, my friend, jamaa amechora mwili mzima tattoo za mwanamke mwenye na ambaye sasa hivi anamfurusha mwanaume, my friend, yeye anafikiria tu mzungu, anafikiria tu pesa. Mwanamke, my friend, nasemekana hata hao wazungu wenye anaenda na wao aendangi na wao ati kwa sababu anawapenda, ni sababu ya pesa, ndio ili akuje Kenya akuje kuenjoy hizo pesa na vijana wadogo wadogo, vijana wenye wako na nguvu. Sasa amepata pia kijana mwingine Kenya bora zaidi kushinda huyo Makadori. Makadori ana talent. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata, sijui kama mnanipata. Sasa jamaa baada ya kufukuzwa alitoka na mabagi zake akaishia, na alipoishia mwanamke naye mitandaoni, marafiki wa Makadori wakajaribu ku reach out kwa huyo Lavender, lakini Lavender, my friend, hakukuwa nasikia lolote. Yeye alikuwa anafikiria tu pesa. Sasa ule mzungu wake atamwalika kwa nyumba yake, atakuja, watakulania hata kwa hiyo nyumba na amani, na pesa huku zinatolewa kutolewa. Watu wanapendana, my friend. Mzungu anaendesha gari expensive, wanashikana mpaka mikono kwa gari. Msichana anajaribu kupost kwa mtandao ndio ili huyu mwanaume amuache, lakini huyu mwanaume hataki kumuacha sababu ya aibu. Akirudi Kenya ataambia nini watu, wakati mama ya watoto wake mwenye aliwachanga Kenya amepata mzungu tajiri, amewaweka vizuri, hata very soon wanafaa sasa kurelocate waende ng'ambo, waishi huko permanently. Ladies and gentlemen, inauma sana. Atomi Sifa alijaribu kusimp kwa inbox ya Lavender, lakini Lavender alikuwa tu anaangalia tu hizo message akizilenga. Yeye ana time ya kuweka mwanaume ng'ambo aje, hana hiyo time. Alipatia huyu mwanaume enough time, mwaka mzima mwanaume hajawahi leta anything kwa meza, na ukiangalia zile pesa umespend kwake ni nyingi sana. Kwa hivyo ladies and gentlemen, wacha hii iwe funzo kwa wanaume wengine wenye wako na tabia kama za huyo Kofi Makadori. Unaona? So baada ya Nyar Jera kufanyia huyo hivyo Makadori madharau ya aina hiyo, kuna huyu msichana Mjaluo, huyu msichana mwenye anaitwa Dalmas Viola. Huyu Dalmas Viola, ama zaidi ukipenda Viola, aliweza kukasirika sana na kaanza kuchamba Lavender Nyar Jera kwa mitandao, akimtukananga, akimwambianga, wakati ule ulishikananga na huyu mwanaume, tulikukanya tukakwambia wachana na huyu mwanaume, unamharibia maisha, ako na familia, lakini haukusikia. Sasa umemdampu wakati ame lose everything.
Mana kaka imbi dhi ohangla.
Ichayo jo-ohangla to meru ing'otho manyuol gi jo-ohangla.
Wewe si ulikuwa unalala na Prince Indah, si ulikuwa unalalanga na Prince Indah, si alikuacha?
Alikuacha kama panti chafu, alikuangusha kama panti chafu, hadi akachukua bibi yake akarudi kwa bibi yake akaomba msamaha.
Ing'otho meru gi ja ohangla. Meru onyuol gi madanji, ng'ama kia gino.
Ile harusi alifanya ndio bado inakuumanga hadi wa leo, because you thought ungefanyiwa ile harusi.
Meru onyuol gi ja ohangla koso ok onyuol gi ja ohangla, nyisa koso ok nyisa.
Hauwezi fanyiwa hiyo harusi na matiti long sleeve.
Meru onyuol gi ja an ok adwar arus, ng'ama onyisi ni adwaro arus.
Hauwezi fanyiwa harusi kama ile walifanyia Winnie na matiti nafika kwa magoti.
Ng'ama wacho ni adwaro arus.
Hauwezi fanyiwa ile harusi na sura inakaa long sleeve kama sura ya punda.
Ing'otho meru gi ja ohangla koso ok ng'othi?
Hauwezi fanyiwa harusi kama ile na matiti yenye inafika kwa mguu.
Ng'oth meru ing'otho gi ja ohangla koso ok ng'othi Dalmas?
Hauwezi fanyiwa harusi kama ile na matiti inakaa kama paipai.
Meru onyuol gi badanji koso ok onyuol go?
Hauwezi fanyiwa harusi na matako ya plastic.
Mamako ni malaya, wewe pia ni malaya.
Hauwezi fanyiwa harusi ya kifahari vile na kuma ya kuma mzee.
Mamako anauza kuma kwa watu wa ohangla, alafu unachayo watu wa ohangla hapa.
Ndio kwa sababu umezeeka. Na by the way, huyu boyfriend mwenye sahi umeshikana nayo eti ni boyfriend yako, alitomba hata one of your friends mwenye umeshikana nayo hii TikTok alitomba.
Ing'otho meru gi ja ohangla guoka guoka. We ni chokora. Chokora kila mtu anajua. Unafikiria mimi nakuogopa?
Huyu mwenye umeweka hapa eti.
Giwang' manyodhe.
Imagine walitukanana mpaka huyo nani huyo Lavender akakuja akajoin live ya huyo madam kwa jina Dalmas, wakatukanana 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 wakatukanana, na walipomaliza kutukanana, huyu Dalmas alienda akafungua sasa life mzuri, sasa akaanza kuchamba huyo Lavender Nyar Jera, akimwelezeanga vile alizaanga mtoto Zuzu akatupa Mombasa, vile alizaanga mtoto Zuzu akatupa sijui huko Roysambu, vile alizaanga mtoto na mzungu sijui albino. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen, mtoto mwenye anashinda sijui na papas. Ladies and gentlemen, nataka tu tusikilize hiyo live mpaka mwisho, alafu guys muniambie guys ni nini kinaendelea. Yale matusi my friend, huyu Dalmas anawachilia, wacha nikuambie, ni ya hali ya juu, ni matusi yenye imeenda group of school. Unaona, sijui kama mnanipata. He, Lavender Nyar Jera, mwanamke mwenye na ambaye anatukanwa, anaambiwa oh, mwili yake ameifanyia ukarabati, oh sijui nini nini. Yani let me tell you guys, vitu nimeona kwa hii mtandao, amini usiamini, hata nilikuwa nimeona hata Makadori baada ya kufukuzwa alienda akaanza kuandikia message huyo Lavender akimwambianga vile ako na ukimwi, oh sijui nini nini, hata ndio maana nilikuwa mjanja, nilikuwa nalala na wewe bila nini, nilikuwa nalalanga na wewe na condom, unadhani mimi ni mjinga? Yani my friend, wakati huyo mwanamke ali screenshot hizo messages akapost kwa mtandao, imagine Wajaluo walichekelea huyo Makadori wakasemanga wajawahi ona mwanaume mjinga kama Makadori. My friend, ulitupa familia yako ukaenda kuwekwa na mwanamke, alafu unasema ati wewe si mjinga. Yani let me tell you, watu wenye wako pande ile chenye wanaona huku hii pande ingine, yani ni tofauti na chenye huyu mtu anaona kwa pande ile. Sijui kama mnanipata. Ni kama mtu mwenye ako kwa giza. Unajua guys, unajua kwa ushago guys, sijui kama mshai enda kwa matanga huko ushago. Ushago unajua matanga inakuanga nje. So usiku kwa giza, mahali penye mko hapo kwa matanga kuna kuanga na taa, mwangaza hiyo area. Sasa mtu mwenye ako hii pande ya mwangaza haizi ona mtu mwenye amesimama huko kwa giza, lakini mtu mwenye ako huko kwa giza anaona chenye kinaendelea huko kwa mwangaza. Sio kama mnanipata. Wewe ukiangalia huko unaonanga tu giza imezingira tu hiyo taa, lakini kuna mtu huko kwa barabara huko anaona tu chenye kinaendelea vizuri hii pande. Sasa hivyo ndivyo life iko sasa hivi as we speak. Kwa hivyo ladies and gentlemen, mimi sitaki kupoteza wakati. Hebu tusikilize hii matusi yenye na ambayo imeenda shule, alafu tukutane kwa comment section muniambie what do you think. Unaona? So ladies and gentlemen, hata ingawaje kuna fununu zinasema ya kwamba huyu Makadori alipofukuzwa alienda akaanza kuishi kwa park, na kwa sababu guys, wacha nikuambie, huko Norway si anytime unaweza tembea kwa barabara upatane na mwanaume mwenye ako na misuli, especially mtu mweusi ni rare sana. So inasemekana alienda kubeg mama fulani hapo hivyo akiwa na manguo zake amebebana. So huyo mama akamuuliza uliza maswali pale, jamaa akajieleza. So huyo mama akaamua kumchukua na kumpeleka kwa nyumba yake. Sasa sijui kulikuwaje mpaka wakapiga picha wakapost kwa mtandao. So sielewi venye kunaenda, lakini with time tu tutaelewa, tutajua kama ni ukweli amepata huyo mama mzee mwenye amemweka ama iko aje. So stay tuned na usibanduke my friend.
So bila kupoteza wakati guys, let's go guys, let's go. Let's go.
Don't also forget that you frustrated your mother to death. Eh? Si uliua mama yako na depression. Lavender Nyar Pieka. Alafu anytime umeniletea hizo nyokonyoko zako eti unaenda unapiga simu Buruburu police station eti hello Viola Dalmas aongelea mtoto wangu. Your child is in Kenya. Tell her to go and sue me. Lavender, unacheza na mimi na mtoto wako ako Kenya, Roysambu. Ona hii kitu. Unacheza na mimi na mtoto wako kuna sasa nikienda nimpige kofi mpaka ameze ulimi. I didn't want to talk about your child. Hiyo itakuja but siwezi acha mtoto wako. You mentioned my mother, nashika shingo ya mtoto wako hivi. Mama yangu na mtoto wako ni hivi. Hivi. Ona. Unaona mwanamume mwenye uko nao sahi? Lavender. Ulinitafuta peke yako na compensation kila mtu aliona. And you thought yesterday eti vile uliniita, hey, ulianza kunitafuta. Lavender alikuwa anataka eti vile alianza kusema oh, my mother dated Madenje Perimeter, eti sasa nikimbie. Nikimbie wapi? How sure are you that I love my mother? How sure are you? My mother is not my weakest point. My weakest point ni matiti yangu. Lavender, ndio hii matiti yangu. Ona vile imesimama. Mimi matiti yangu sio long sleeve. Mimi matiti yangu haifanani paipai. Mimi matiti yangu haifanani matiti ya umbwa. Eh? Mimi matiti yangu ifiki kwa magoti. Ndio hii sharp pointer. Na nimezaa watoto wawili and I'm proud of them. Na nimezaa watoto brown. Wanaishi Nairobi. Na ninaishi Nairobi. Wewe umezaa albino. Uko Norway unauza kuma na pia hauna certificate ya kuuza kuma because I'm told in Norway kama unauza kuma lazima ukuwe na certificate. Sasa wewe unauza kuma chini ya maji. My friend, don't come and tell people yet oh sijui Kofi ulimwacha. Tulete recent chats. Kama hii chat yenye nakuletea yenye huyu mwanamume vile ulimpost, mwanamke alimtupa nje, akamwambia kujia vitu zako, akaanza kumbeg eti you know my son will love you, sijui if I die you are a beneficiary. Let me show you. I wanted to show you. Kuna mahali nafaa kuenda, so I just wanted to show you. I'll come back and revisit. Sawa ma'am. I love you Lavender. I love you so much. I can't do without you. I love you Lavender. If you can read, you can read hiyo. Haya, mwanamume. Fidel will love you and support you. Oh, mtoto anaitwa Fidel, mtoto wa 9 years. Huo mwenye nimeweka mtoto wake yenye Kineme. Kineme inaitwaje kwa Kijaluo? Fidel will love you and support you. Fidel will love you and support you. Sijui nisome na tone gani. Nisome na bass ama nisome kama mwanakuya? Kwaya. Fidel will love you and support you. If I die now, sole beneficiary it's you. Change that. Love you so much. Miss you like fuck. Going to work leo, but kaka Nyasaye pango, we mai tupingo. Hii ni ile siku yenye ulipost tu mwanamume, sasa alirudi kusare because yeye pia anawekwa. Yani like I'm just trying to tell you that mwanamume umepata ni useless kama siruaru yako. Ni useless kama mkundu yako yenye imetombwa Norway. Ni useless kama fuse ya matako yako yenye imechomeka. Matako yako haina bladder. No wonder unavaanga pampers. And I also want to remind you that haunanga mguu zenye zimepimana. Mguu yako inakaa hivi. Unatembeanga kama kuku imeswagwa mguu moja. I just want to remind you like you're a nobody kwa society. Lavender, like I just want to tell you that matako yako hujapimana, ingine imeingianga ndani, ingine imetoka. That's why anytime unatupiganga picha, unachukuanga picha kama umesimama hivi. Nani usimamanga hivyo? Stand straight like this vile nimesimama. Umesikia Lavender? So by the time I'm done with this thing, I want to go somewhere kwa matanga. When I come back, polisi akuwe ameshaniandikia OB ulitusi Lavender na mtoto wake na new boyfriend. Hii takataka hii. New news. So, nimetumiwa tena picha ya brother yako na sister yako mwenye aishi Kawangware. Mwanamke mjinga mwenye atumii akili. Unatumia hiyo kichwa kama storage ya mafi.
You don't reason at all. Kazi yako ni kutusi watu left, right and center. Na uanze kuheshimu Kofi Makadori juu alikutolea hiyo nini? Aibu. Umechukua mtoto rika ya mtoto wako. Usisahau pia uko na kijana Mombasa. Si uko na kijana Mombasa mwenye ulizaa ukaachilia huko Mombasa, sahii ni chokora na pia natombwa mkundu. Your son is being molested in Mombasa and you are just quiet. You are doing nothing. Wewe unatakanga tu unatupostia huyu mtoto wako mwenye anakaa albino. Like you want people to know that the first child ulizaa na mzungu ndio kwa sababu umezaa albino. Mtoto mkubwa wa almost 16 years bado anajikojolea. Mtoto mkubwa mwenye ako 16 years bado anakunia, eti mafi inatoka kidogo inabaki kwa panti. Mtoto wa 16 years bado mate inatoka toka hivi. Lavender, huwa hiyo kitu. Huwa hiyo kitu. Lavender, I'm talking kama mwanamke mwenzako. I love you. Huwa hiyo kitu. Rat and rat 20 bob. I can send. Even 100 bob, even 1000. Huwa hiyo kitu. Anaitwaje? Alliance. Don't tell me. Don't tell me leave kids alone. When Lavender was abusing my mother, did you tell her to stop? My mother na mtoto wa Lavender wanaendana hivi. Akishika shingo ya mamangu, nashika shingo ya mtoto wake hivi. Guys, kwanza ningepata hata huo mtoto sijui ningempiga ngumi. Guys, don't write anything like that. Alitusi mama yangu. Is my mother on TikTok? Mwalimu ako kwa TikTok? Mtu ameona nikipost mamangu? Si yeye pia ndio huyo jo amesema, si alisema eti watoto wangu pia wanakaa chokora. Wale watoto, yule msichana wangu mwenye nilipost ukicompare na mtoto wake, mliona chokora? Lavender akishika mtoto mama yangu na mtoto wake albino, ndio kwa sababu mtoto anafanana kuku kienyeji. Mtoto hana wele wala nyuma. Mtoto ni mrefu kuliko hata Kofi Makadori. And Lavender, make sure that you upgrade this time. Usichukue mwanamume mwenye mtoto wako ameshinda urefu. Umesikia Lavender? Mtoto ni mrefu kushinda Kofi Makadori. So Kofi Makadori alifika Norway anashangaa huku ni wapi? Because I'm seeing two women. Moja ka kuku broiler. Moja anakaa kuku nyeusi. Anakaa zile monkey zenyewe tunapita tukienda nyumbani. Pale past Mayumayu. So Kofi was confused like, where am I? Am I getting married to two women? No, alianza kufreeze. Lavender. Upgrade this time round, ukichukua mwanamume chukua mfupi. Your child is as tall na bado anajikojolea. Bado anakunia, bado anaacha mafi kwa panti. Your child, huyu mwenye ako Roysambu. Mtoto mjinga kama mama yake, huwa hiyo kitu. Rat and rat 20 bob. Huwa. Huwa. I'm advising you kama mwanamke. Huyo mtoto anakupea stress Norway. Mpaka unaleta Kenya. Ulimleta saa zenye summer ilikuwa inaanza na niko na picha zake kwa airport. Niko hadi na picha kama alikuwa anakula TRM kama nguruwe. Alikuwa anakula pizza. Hey, my friend, mtoto wako anateseka. Minds wanaishi vizuri. We mwenye jana ulikuwa unasema eti watoto wangu ni machokora. My friend Lavender, naishi Donholm in a two bedroom house. Mtoto wako anaishi wapi? Zimmerman. I cannot stay in Zimmerman. Siwezi. Huu, mkate kuma yangu nje. Siwezi ishi Zimmerman. Lavender, I'm proud to tell you that I'm paying 20,000 and above. Na ni mimi peke yangu na sijawekwa na sijaweka mtu. Lavender, uko na nini? Kama sio matiti nafika huku chini. Kofia aliona hiyo matiti. Akasema pana, matiti pia haiwezi kuwa ndefu kuliko makende yake. Kaanza kufreeze. Hakuna venye mtoto anaweza shinda Kofi na urefu. Hakuna venye matiti yako inaweza shinda Kofi na urefu, na hakuna venye matako yako moja inaweza kuwa ndogo ya ingine. Ulikuwa unataka huo kijana wa Migori afanye aje? Si alikuacha? Si ukakuwa bitter? Eh? Si ulikuwa bitter? My friend Lavender, enda kwanza uchukue mtoto wako mwenye kwa Mombasa mwenye anafirwa mkundu. Vile wewe pia unafirwa mkundu. Unaongea because fuse yako ya matako imeshakuwa mkubwa. Mkundu imekuwa kubwa yenye sasa ujiwezi. Ndio kwa sababu you are bringing your frustration kwangu. Pole. Pole. Kumbe hujui Viola Dalmas ni nani? That is why last time vile nikutusi, ulikuwa unatafuta hadi rafiki yangu mwenye pia kuna matiti ndefu kama yako, matiti ndefu kama paipai. Eti akuja apige mlango yangu picha. Huyo rafiki yangu hakukwambia anapiganga watu ngumi. Hakukwambia. Nilienda nikamtime akiwa Greenspan akishalewa, akaona tu nimewekelea tu hivi, akasema nini mbaya? Kaambia tu ulituma wapi picha mlango yangu? Lavender huu nijui. Hata mimi nakwambia Lavender, ukikuja tutapigana.
Tutapigana Lavenda, tutapigana mpaka niume hiyo matiti yako mpaka niteme nje. Lavenda, you are a nobody. Hauna maisha. Hauna maisha. Toa mtoto Roysambu. TikTok pia imenichosha, wameona nipples zangu. Lavenda, TikTok imeona nipples zangu mama. Kama wameona nipples zangu so wamesema eti nafanya body exposure guy. Niko na matiti imesimama na nimezaa watoto wawili. Na Lavenda, ile V8 yenye ulinunuanga years back yenye ulichukua na loan ya Momentum, kuja ulipe hiyo loan. Uwezi kuwa una raise standard na umeshindwa kulipa gari ya Prado. Vitu zako za Airbnb zenye zinakuanga Kibra, kuja uchukue madam. Huna business idea. That is why vile nilisikia jana ukiguzia eti nimeanza kuuza nguo. Siuzi nguo yenye wanazika nao mama yako tena. Eh? Mama yako si alikufa kama hata na nguo, wacheni nionyeshe mama yake. Huyu pia ni mama. Hawa ni wazazi aina gani? I wish ningezaliwa kitambo nipate mamako akiwa uhai. Huyu ningeua mara tatu. Huyu ningeua. Ndio huyu mama yako. Huyu mjinga ndio ni mama yako. Huyu mwenye ulikuwa una post. Oneni mama mchafu kama kuma ya msichana yake. Ona nguo yenye mamako anavaa. Mamako alikufa kama bado anavaa blanketi. Hizi skati zinatengenezwa na blanketi. Eh? Mama yako, my friend, wacha nikwambie Sami, unaniambia I'm so personal. Na mtu aliguza watoto wangu na mama yangu. So you guys want to play reverse psychology that I'm personal. Na sijaanza bado napatiana tu bullet point because kuna mahali nafaa kwenda by the way guys. Guys, don't tell me that I'm personal. Huyu mama ni mjinga. Lavenda, pin direction, pin location. Mimi nataka kwenda kuua huyu mama tena kwa hiyo kaburi. Nataka kwenda kuchapa huyu mama kwa hiyo kaburi mpaka huyu mama amke. Huyu mama lazima amke, huyu mama lazima amke, huyu mama. Nataka kupiga hiyo kuma yake hiyo yenye ilikuzaa ngumi because huyu ni mama mjinga. Huyu mama yako nataka kupiga hii kuma yake hii yenye ilikuzaa ngumi. Nataka kupiga huyu mama yako ngumi mpaka nimtombe tena. Pin location. Nataka kwenda kukalia hiyo kaburi ya mama yako. I want to ask your mother something. Kwa nini aliamua kuzaa na brother yake ndio akazaa mtoto mjinga kama wewe Lavenda? Kwani mama yako alikuwa na kuma chafu, yaani hakuweza hata kulala hata na watu wachache. Mama amekufa akivaa hivi. Mama mchafu, oneni top yake. Hii top ni white ama ni white white dotted blue and brown? My friend, Lavenda, you come for my mother, I come for your mother. Mamangu aendani na your mother. Mamangu anaendana na mtoto wako kuku broiler. Yule mtoto mrefu kama mlingoti. Unaona yule mwenye anakojoa, huyo mwenye anapenda kupostia watu huyo. Enda uchukue. Enda uchukue mtoto wako mwenye ako Mombasa, yule mwenye anafirwa mkundu. Upostie pia watu social media. Nyar PC, let the dead rest. Which dead? Huyu mama ya Lavenda is dead. This woman is not dead. Huyu mwanamke ni malaya huko chini anatombana na watu. Unaweza pata kama alitomba babangu mwenye alikufa hivi juzi juzi. Huyu ni mwanamke mjinga bado anaendelea kutombana pale chini. Unaniambia dead. Huyu ni dead aje? Don't tell me she's dead. Huyu ni malaya alipotea tu njia. Huyu ni mama malaya alipotea njia. Alienda kutombana pale chini kwa kaburi. Lavenda, nisipate mamako anatombana na baba yangu. My dad had standards. Lavenda. Ona vile unapigia mamako simu hapo kwa kaburi penye alikuwa. Isijaribu ametongoza mama baba yangu. Because hapo kwenu kuma yenu ni moto. Kuma haiwezi tulia, huwezi weka mguu hivi pamoja. Tafuta vile unaongea na mamako nisipate amelala na babangu hapo chini. Cause najua libido ya mama yako vile ilikuwa. Nisipate mamako amelisha babangu mkundu hapo kwa kaburi. Sawa Lavenda? Ikikushinda kumona vile unamcommunicate nipe location because I want to tell your mother something. Na nitamwambia nikifungua hiyo mguu yake, unaona hiyo kuma yake hiyo. Nataka kuipiga teke. Hiyo kuma haiwezi kuwa ilitoa takataka kama wewe. You come, you are attacking my mother. My mother is a teacher by profession.
Head teacher to be precise. Nyakarungu Maria. Unaguza Maria. Halafu mimi nakuonea huruma. Maria ako na pesa zake. Maria ako na pesa zake and she drives. Guys, angalia hapo comment section ukiona mtu ameniita kabibi, hiyo ni jina yangu ya nyumbani. Endeni kwa inbox ya huyo mtu awaambie. Kwetu tulikuwa tunateseka ama tuteseki. Lavender, vile unaniona hivi, unadhani kichwa ngumu mtoa wapi? Babangu alikuwa na pesa ingine kidogo. Ndio imenipatia hii kichwa. Halafu mimi pia I'm hard working. That is why I can afford to stay in Donholm. Ask people. Donholm si place tu ya kukakaa tu, si Kayole, sio Dandora. Lavender, don't try me. Never, never attack my mother. Usiwahi attack mama yangu.